Zangu ni masuala ya ushirikiano. Baada ya kubaini hizi kasoro, dosari hizi tumezijibu katika hoja za kimsingi cha kipindi cha miaka 3. Kumbukumbu hazikuweza kuonekana. Sasa basi, katika ushauri wa kitaalamu tumefuatilia mpaka tukakoswa hata ile kadi ya trekta. Ni kweli trekta zilikuwepo. Sasa tunawaomba wale wanachama wenye mali, nyinyi muisaidie bodi. Ni nani aliyekuwepo na hizo dokumenti ziko wapi? Sasa sisi baada ya kufuatilia tukakoswa nyaraka, tunasikia taarifa tu za hewani. Sasa hili linatupa ugumu hata kuliingiza kwenye hesabu. Kwa ushauri wa mhasibu ikaonekana kwamba ni vyema tulilete kwenu nyinyi mchakate. Yawezekana wapo watu ambao mlio na kumbukumbu zilizo sahihi, au kwa maelezo kama mkiangalia ni kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya uongozi ndiyo maana dokumenti hazionekani. Halafu mkumbuke katika kipindi cha miaka 13 za huku nyuma hesabu za chama kikuu zilikuwa bado hazijafungwa. Kwa hiyo hata daftari la kudumu halikuwepo hata mpaka sasa hivi. Hii bodi ina mchakato kwa kushirikiana na management kuweza kulitengeneza ili kuzibaini hizo mali. Kwa hiyo ndugu zangu, sijawakatalia, na hayo ndio maamuzi yenu na nyinyi ndio wenye mali. Tushirikianeni, tuonyesheni sasa. Ninajua uongozi wote mnaukumbuka wa kuanzia huku nyuma. Je, hiyo trekta linaweza likapatikana wapi? Katika ofisi yenu hii tumekosa hata ile kadi.
Mwenyekiti, ulitupa maneno mazuri kama haya haya, na baadhi ya watu ulituomba kwamba niko tayari kukushirikisha wewe kwa ajili ya ufuatiliaji, lakini sasa ni mwaka mmoja na miezi miwili, wale tulioonyeshwa kwamba wewe utatusaidia kwenye hili wala tukuweza. Haya maneno unayorudia Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ungelikuwa na clip hayana tofauti na maneno uliyosema mwaka jana. Sasa mimi nilitaka kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimezaliwa Chato na baadhi ya watu, lakini kuna wanachato hapo wanajua picha kamili, lakini kwa sababu hutaki kuwashirikisha na bodi yako Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana tunakuja kupata majibu haya haya. Hata mwaka kesho inawezekana tukapata majibu ya namna hii. Mimi nitaka nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti na bodi yako, ikiwezekana kama ambavyo halmashauri imeweza kutoa meneja halmashauri na bodi ya usimamizi, mtusaidie tuweze kupata hizo mali, kwa sababu nyingine kwa ushahidi ziko kwenye mazingira haya. Tusimwachie Mheshimiwa Mwenyekiti tu peke yake na bodi yake. Nitaka nishauri bodi, mwenyekiti, meneja pamoja na uongozi, lakini na ile bodi ya usimamizi kama sikosei, ni kamati ya usimamizi itusaidie kufanya mchakato wa ufuatiliaji. Ikiwezekana basi mtengeneze utaratibu hata wa kuingiza nguvu ya dola mle ndani yake. Hapa kuna watu wamekula hasara kama milioni 5, lakini wametumiwa polisi kwenda kukamatwa. Sasa trekta la zaidi ya milioni 60 mtu unambembeleza tu, inaingia akilini kweli?
Sisi tumewaambia tuna wenyeji wa kutosha katika kijiji cha Mbuye na kiwanda hiki. Mkiri na kukubali kwamba hamjawahi kufuatilia, isipokuwa mnabebana bebana. Ninaamini wakati wewe unashika madaraka haya walikuwepo waliokurasimisha madaraka haya, ulikabidhiwa na nyaraka na mambo mengine. Kwa mlolongo huo huo mlifika mpaka hapa mlipo. Sasa mnasema mlishindwa kupewa, mlishindwa kupewa, wakati hao watu wapo, wako hai, hawajafa, wapo. Kama walikula, inawezekana kwa kujua kwamba tayari hili shirika limekufa na leo limefufuliwa lipo, hivyo vitu wavitapike. Tusianze kubebana bebana mpaka tunaunda tume tume ya nini? Kwa kuonyesha sisi sasa unatuchonganisha kwamba tuseme sijui ni nani nani. Hata wewe mwenyekiti unaelewa, sio sisi tu kwamba tunaelewa, hata wewe unaelewa kwamba hili trekta liko sehemu fulani na limeenda hivi na hivi, ila labda pengine kuna nguvu ya mahusiano inayoweza kuwafanya bodi muanze kuficha ficha. Wameshasema kuna vyombo vya dola hapa Amcos ilionekana inadaiwa hata 800,000, polisi inakuja leo. Hao kwa nini mnapelekea polisi kwa kula mali ya trekta? Fanyeni hivyo, hakuna habari ya kuunda bodi.
Fuatilia ukakosa majibu ya trekta. Mimi nimezaliwa hapa, nadhani hata wajumbe tulitoka ndani dakika nusu saa tukaenda kwa wenyeji hapo Mbuye tukauliza eti trekta ya kiwanda ilikuwa ina nani? Nadhani haipiti dakika 5 mwenyekiti umeshapata majibu. Tuliozaliwa hapa tunafahamu, na mimi nikiwemo.
Acheni, hii ni mali ya wananchi.
Sawa, ninashukuru waandishi wa habari. Mali za chama kikuu zipo baadhi ambazo hazina hati miliki. Matatizo yake ni kwamba kulingana kwenye taarifa yangu yatokanayo inajieleza kabisa kwamba shida ni moja, uongozi, mabadiliko haya ni kama awamu tatu zilizopita huku. Sasa taarifa zake hazionyeshi hata kwenye makabidhiano. Hata hii bodi yangu nilionayo hii anayoelekea kumaliza muda wake, makabidhiano hayo hayakuonyesha. Sasa unajikuta lile daftari la kudumu la mali za chama halipo. Unakuta hata hizi mali zingine, kwa mfano kama mashamba hayana hatimiliki na hayajapimwa. Mashamba yapo yanajulikana, shamba jingine liko Biharamulo ambalo ni la Nyarumbugu, hilo shamba liko linasimamiwa au linatunzwa na magereza. Hilo lenyewe hata mipaka yake nimefuatilia nikaikuta iko sawa, halina migogoro sana. Nimekuja shamba ambalo liko hapa liko eneo la wilaya Biharamulo, liko Rwikubo pale Runazi. Shamba hili limeanza kuvamiwa na wananchi. Nimefuatilia hilo shamba mpaka serikali ya kijiji inalichukua kulimiliki kama kulikodisha. Shamba hili halijapimwa na halina hatimiliki. Unaona, kuna shamba jingine ambalo liko hapa Nyakato, liko katika wilaya ya Chato. Shamba hili na lenyewe halijapimwa na halina hatimiliki. Sasa hayo ndo yanayopelekea chama kikuu kupata hati chafu, hati zenye mashaka, kwa sababu rasilimali zake hazijulikani. Hata eneo hili la kiwanda lilikuwa halina hati, na hati yake ilikuwepo ambayo ilikuwa imeshikiliwa na CRDB. Baada ya uongozi wangu tumelipa milioni 45 na mpaka sasa hivi hata tumelipa milioni 123 kwa ajili ya nini, ya pango ya ardhi ikiwemo na nini na riba. Sasa basi mali zipo nyingi ambazo hazijulikani na hazina vielelezo, hususan haya matrekta ambayo wameuliza wanachama. Ni kweli matrekta yalikuwepo, lakini yalikuwa katika uongozi wa awamu ya 4. Hayo matrekta katika kufuatilia mimi pamoja na management, yameonekana yale matrekta yalipelekwa kwanza kwa fundi ambaye ni mwenyeji wa hapa, na huyo fundi alishahama na alihamia sijui Mwanza, lakini nimefuatilia tena ikaonekana haya matrekta yalitolewa hapa yakapelekwa kwenye nani, bodi ya pamba ambayo ilikuwa inahusika na Pamba Engineering. Pamba Engineering ni iliko sehemu ya Mwanza ambayo iko karibu na Mwatex. Hiyo ilikuwa chini ya bodi ya pamba. Sasa baada ya kupelekwa kule, hiyo karakana imefilisika. Ilikuwa mali ya serikali. Sasa haikujulikana hayo matrekta hata mpaka sasa hivi hayajulikana kama yako bodi ya pamba, yako Pamba Engineering, na tumefuatilia kule tukakoswa vielelezo na ile kampuni imeshauzwa na serikali imeshaivunja. Sasa ni kitu ambacho sasa hivi kinachobaki ni wale wazao wa eneo hili husika, wanasema wanawatambua wale watu ambao walio na hizo mali, na ndio maana nimeomba ushirikiano wao ili waweze kutupa picha halisi, tuwafuatilie.
Mchakato umeanza kama mwenyekiti alivyotangulia kusema, kuna vitu tumeshavifanya. Tulienda Biharamulo tukatafuta mameneja waliokuwepo hapo wa miaka ya nyuma, mzee Charugamba, kuna mzee mmoja anaitwa nani, tumemfuata Mwanza kule. Tumehangaika sana kuhangaisha kwa tunapata angalau pa kuanzia ni wapi. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo ni kwamba kiwanda hiki kilianza kwa jina la BCC, Biharamulo Cotton Company, na kuna nyaraka humu zinasoma BCC mpaka leo. Baada ya hapo BCC walisalenda mali zote kwenda BCU, na kuna nyaraka humu zinasoma BCU mpaka leo. Mwaka 2017 kama sijakosea, kwa tamko la mkutano mkuu ndio tulibadilisha kutoka BCU kwenda wapi? Kwenda CCU. Nyaraka zilibadilishwa. Nani alitaka kubadilisha nyaraka kutoka BCC kwenda BCU na hatimaye CCU? Hapo ndio kuna hiyo changamoto ambayo ipo na ndio tulikuwa tunahangaika nayo kuhakikisha kwamba tunafikia sehemu sasa tuseme sasa hizi mali ni za CCU, sio za BCU wala sio za BCC. Kwa hiyo Mwenyekiti alikuwa anajitahidi kutoa majibu ambayo tutaelewa, lakini tulishaanza kufanya hizo process, na ili tuweze kupata hizo mali hatimiliki za mashamba hayo yote, kuanzia hapa tulipo, tukienda shamba la Lunazi lililoko Biharamulo, tukienda Nyarumbugu, kuna nyumba ziko Biharamulo mjini pale, lakini pia tuna shamba la Nyakato. Lazima kwanza ziwe kwa jina la CCU then tupate hatimiliki, lakini vinasoma kwa majina ya BCC au BCU na sio CCU. Sasa tunapataje sasa kupata CCU? Ndio kizungumkuti kiko, tuko tunahangaika hapo. Tumeenda Mwanza, tumeenda BRELA, tumeona BCC bado inasoma kwenye vitabu vya BRELA, ingawaje haipo, haioperate, lakini kwenye vitabu vya BRELA bado inasoma. Ukifika pale ukisearch BCC inaonekana, na tukapata mafaili na documents zake tulipata, lakini haina directors, haioperate. Ili uweze kusajili CCU lazima wale wamiliki wa BCC waseme kampuni yetu imekufa, ili BRELA waifute kwenye orodha ya makampuni yaliyopo. Baada ya hapo wasalende zile mali zile kwenda BCU. BCU kwa mkutano mkuu waseme mali hizi tunawakabidhi CCU. Hapo tutakuwa sasa tuna nyaraka za kuitambua CCU kama mali zote ni za CCU.
Bodi nafikiri yenyewe ilifanya pale ambapo imeweza kufikia na kutoa taarifa kwa wanachama ili mjue kwamba nafikiri kila kitu kinachosoma hapa ndio maana kinaletwa mbele yenu, mnaweza kukataa au kutoa nini mapendekezo nini kifanyike. Sasa labda kwa swala hili ili lisiwe kwamba ndio hoja, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi hapa wameona kwamba hiki kitu haiwezekani, si ndio jamani? Hatuwezi tukafuta hiyo mali wakati tuna uhakika mali ipo, si ndio? Nafikiri ndio azma ya watu wengi, tusiendelee kuliongelea sana, ila mimi kwa ushauri wenu kwamba hili jambo nitalichukua na kupeleka kwa mrajisi, kwa sababu ana mamlaka ya nini ya kuunda au kutoa tume ya uchunguzi kwa ajili ya hili swala, na baada na pale taarifa itakapotolewa kuhusiana na hiyo, ndo hatua zingine zitafanya nini, zitachukuliwa. Mimi naweza kuwashauri kwa swala kama hilo.
Inawezekana tumefika hapa kwa sababu sijui kama ni uongozi au baada ya kuona ushirika unayumba, kila mtu akaamua kuchukua chake na kuondoka. Lakini mimi huwa naamini kama tukiweka kumbukumbu sahihi, alafu kila mali tunayoipata tukaisajili, kama ni shamba lipate hati, kama ni gari basi liwe na kadi ya usajili, tunajua nani anatakiwa kuhifadhi mali. Anapoondoka basi amkabidhi mtu mwingine ambaye anatakiwa kubaki na zile mali, tutakuwa salama. Lakini mashamba kama tunamiliki na hayana hati, hiyo ni sadaka. Tena ambao huwa wanaanza kuiba ni wale walioko madarakani, kwa sababu mipaka anaijua, si ndio? Ukiona shule, eneo la shule limekatwa, alianza kukata ni alikuwa mtumishi wa pale shuleni, au alikuwa mwenyekiti wa kijiji, au alikuwa mwalimu mkuu wa pale, kwa sababu anajua mipaka yake. Kwa akikata hivi, akija mwingine anamkabidhi kuanzia hapa, sehemu nyingine ameshakata. Niwaombe sana, hati zitafutwe kwa ajili ya mashamba tulionayo. Kama ni mali zozote lazima ziwe zina hati za nini, umiliki wa zile mali, alafu zihifadhiwe mahali panapohusika. Hapo tutakuwa salama. Bila hivyo tutapiga sana kelele na mwisho wa siku kelele zetu zitakuwa hazina majibu.